فيما نابه، ومن حسن رضاه بما آتاه. فمن اتقى الله حسن توكله على ربه فيما نابه، وحسن رضاه فيما آتاه، وحسن زهده فيما فاته. اتقوا الله وتقربوا إليه بما يحب ويرضى، تزينوا بلباس التقوى، فالفائز من ألبسه مولاه خلل مولاه. وتأهبوا للعرض الأكبر يوم يعرض الناس حفاة عراة، وينظر كل امرئ ما قدمت يداه. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ama baada ya hayo, enyi ndugu waumini, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Mola wenu enyi waumini. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndilo ambalo alikuamrisheni kubwa zaidi Mola wenu. Mtiini Mola wenu, mtukuzeni na mtukuze kuheshimu amri zake Mwenyezi Mungu, wala msiwe wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mchaye Allah huyo bila shaka tegemeo lake litakuwa lizuri kwa yote ambayo anayotegemea kwake Mola wake. Hakika mchaye Allah huyo bila shaka ataridhia na kutosheka kwa yote ambayo aliyopewa na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Ametukuka Allah, ni peke yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa, peke yake Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, hana mshirika. Ayuha almuslimun, enyi ndugu waumini, ha qad aqbala Idul Fitri almubarak, hiyo ndiyo siku ya Eid al-Fitri imekujieni enyi waumini. Ni siku yenye furaha, ni siku yenye bashasha, ni siku ya ibada, ni siku ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni siku ya usaidizi baina yetu, ni siku ya wema. Ayuha alahibba, anasema Allah ndani ya Qur'ani ya kwamba walitukmilu liddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Allah anasema kwamba timizeni hizo siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa idadi kamili ya siku 30 au 29, na hivyo baada ya kuisha kuyatimiza masiku hayo, ondokeni, nendeni mkimtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, nendeni mkimtukuza Allah ili muweze kupata kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu waumini, haikuja siku ya leo, siku ya Idi, kuwa ni siku ya furaha tu peke yake, kwa viwiliwili vifurahi, kwa mavazi tupendeze, la, bali imekuja siku hii kuwa ni mafunzo ambayo yaliyokuwa makubwa yenye kuimarisha uhusiano wa kijamii. Kadhalika imekuja siku hii kuwa ni siku yenye kuimarisha nyoyo kunako imani na mapenzi baina ya waumini. Kama anna shahra alladhi wadda'nah, kama vile vile mwezi ambao tuliouaga, ndugu zangu waumini, mwezi wa Ramadhani haukuwa ni mwezi ambao waumini walijizuia peke yake na chakula, walijitenga mbali na vinywaji peke yake, la, bal kana madrasatun tarbawiyatun adhima, bali Ramadhani ilikuwa ni shule, yalikuwa ni madarasa na mafunzo ambayo yaliyokuwa makubwa tena makubwa kabisa. Ndani yake, wa ndugu waumini, tulipata kujifunza maadili na tabia ambazo zilizokuwa njema. Ndani yake, ndugu zangu waumini, tulipata nafasi ya mafanikio ya kiimani, kadhalika na mafanikio ya kimaadili. Hapo ndani yake tukapata maadili ambayo ma tasmu biha nufusana, kiasi kwamba maadili hayo yalipata kuziinua nafsi zetu, Ikawa sisi ni wenye kudumisha maadili haya ndani ya Ramadhan, na hivyo ndivyo Ramadhani inavyotutaka hata baada ya kuisha kuondoka, an nuhafidha alaiha fi baqiyati ayamina, tuzidishe hayo maadili mema, tuzidishe imani hizo tulizokuwa nazo hata baada ya kuisha kuondoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu waumini, imeondoka Ramadhani baada ya kuisha kutuondokea, lakini haikutuacha hivyo hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndiyo umeondoka mwezi wa Ramadhani, imeondoka hali ya kwamba umetuachia mafunzo ya sisi kutuelimisha na namna ya kuwa na uchamungu. Hivyo ndivyo ambavyo tulivyodumu ndani ya Ramadhani. Fa fi Ramadhan fa fi siyami awadana ala muraqabati llah fi sirri wal alan. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tulijihimiza